Sijui umekimbiwa na mke wako, unataka arudi. Subhanallah. Ndio hivyo, ndio dini ya Uislamu iko hivyo. Sio hivyo. Ingekuwa hatuna haja ya kwanza sijui upeleke posa. Unapeleka posa ya nini? Tunafanya mambo tu. Wazee wenyewe wanakuita bana, ndio tumekuona wewe unafaa kumuoa nani? Binti yetu. Si ndio maana yake? Na wala kusije kuwa na maelekezo ya dini. Mtume aliposema idha ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, Mtume asingetoa maelekezo kama haya kwamba akikuijieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake na tabia yake muozesheni. Usingekuwa na maelekezo. Wala Mtume asingesema tunkahu almar'atu li arba' li jamaliha wa ish wa li hasabiha wa li maliha wa li diniha fadhfar bidhati din tarbat yadak. Wala Mtume asingesema mwanamke anaolewa kwa kuzingatia mambo mangapi? Mara nyingi watu wanaoa kwa kuangalia mambo haya, moja kati ya haya, ima uzuri wa mwanamke au nasaba ya mwanamke au mali ya mwanamke au dini ya mwanamke, sivyo? Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekokoteza kwenye dini, sivyo? Akasemaje? Fadhfar bidhati din tarbat yadak, mshikilie, shikamana na yule mwanamke. Oa mwanamke ambaye ana dini, utakuwa umesalimika na matatizo. Haya mengine hata sikuyazingatia, uzuri, mali, nasaba, lakini ukizingatia dini. Hivi haije na maana kweli? Tutaenda kufanya mambo tu. Anakuja mwanamke ninayemtaka mimi, ninayemtaka anakuja. Allahu musta'an. Nasallallahu salama wal afia. Wala mtu asije kuwa na khiari ya kuchagua kwamba binti yangu ataolewa na nani. Asije kuwa na khiari. Sababu kuna mtu kule atafanya jambo, binti yako utakuja kumwozesha mwenyewe. Si ndivyo ingekuwa hivyo? Sasa hii jambo na uchawi kwa tofauti. Kwa tofauti kweli? Ile jambo ile mnaposema nyinyi mnapoita mnaita limbwata. Si mnajua limbwata? Kumfanya mwanaume awe kama zezeta ndani. Anachokisema mwanamke ndio hicho hicho. Si ndio maana yake? Si ni uchawi au sio uchawi? Ndio uchawi, uchawi wenyewe tiwala ndio hii. Sasa na kwenye Uislamu yapo haya kumbe. Sasa Uislamu ni maana ya mafunzo ya dini. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, haipo. Haitakuwa na maana rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, haitakuwa na maana. Kwa sababu migogoro mikubwa ya kati ya mume na mke ndani ya familia ni kumlazimisha mwanamke afate yale anayotaka mwanaume hapo ni sahihi. Si ndio migogoro iko mikubwa ndani ya nyumba ni hapa, kwamba wewe mwanamke nataka ujistiri, mwanamke sitaki ujistiri. Si ndio maana yake? Hawa watoto waende madrasa, mwanamke anafikiria waende kwenye sehemu zingine. Migogoro hiyo. Usiende sehemu fulani, anaenda. Usifanye kitu fulani, anafanya. Fanya kitu fulani, afanye. Anadharau amri ya nani? Ya mume wake. Migogoro mingi ya familia ni hii, na sheria ya dini ikaweka. Mambo ni mengi ambayo yanaonyesha kabisa kwamba haya mambo ni nini? Ni uongo. Kadhib wa iftira'un ala Allah, ni uongo na ni uzushi. Anazushiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kubwa yote na maajabu, utaona hawa watu wanaosema haya maneno, wanaosema haya mambo, wanakuja kukuombeni misaada, tusaidieni na sisi kuna msikiti sijui bado kuwezeka, sijui madrasa yetu mwalimu hana mshahara. Nyinyi ndio mnawapa watu mivuto za biashara, si ndio nyinyi? Nyinyi ndio mnafanya watu wapendwe, nyinyi ndio mnafanya watu waongezewe mishahara, wapate vyeo, si ndio nyinyi? Sasa kwa nini uliompa huyo cheo, uliompa utajiri, usimpate moja kwa moja? Akakutia akafanyaje? Akakuwezekea. Tujalie pengine wewe umeomba labda dua yako haijakubalika, lakini kuna uliowaombea, si ndivyo? Wafuate, kwa sababu unafanyia ihsani, huwezi kuombaomba.
Ni uongo na utapeli. Waislamu inatakiwa watumie neema ya akili ambayo Allah akafanyaje? Kawapa. Isiwe kama vile bendera inayofuata nini? Pepo na kuelekea. Naam. Kwa hiyo miongoni mwa dalili ni hii kauli na kuendelea. Masala nyingine nasema alhadithu wasittun at-takdhibu bil haqq, ni kuikadhibisha haki, kupinga haki. Watu wanalingania katika njia ya haki, lakini hawana habari nayo, hawana habari nayo. Sawa? Hizi zilikuwa ni njia za watu gani? Za Mayahudi. Wazi? Mayahudi na wale waliokuwepo kabla ya Uislamu. Masala hii, haya mambo utayakuta katika Sura An-Nahl aya 105, lakini An-Nahl aya ya 35 kulingana na muda. Athaniyatu wa sittun kaunuhum idha ghulibu bilhujja fazi'u ila shakwa lilmuluki kama qalu atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardh. Miongoni mwa masala nyingine, tabia za hawa watu ni kuja kuwa kwao, utakapowazidi kwa hoja, ukatoa hoja zikawazidia, hawawezi kujitetea. Fazi'u ila shakwa, wanakimbilia kwenda kutoa mashtaka. Sasa wanaenda kushtaki, ila shakwa lilmuluki, kwenda kuwashtaki, kushtakieni kwa wale viongozi, wale wafalme kipindi hicho. Sasa wafalme, kama qalu, kama walivyosema, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardh, yani wewe Firauni unamwacha Musa na watu wake ili waweze kufanya ufisadi katika hii ardhi. Sawa jamani? Na nikielezea kidogo hapa, kuna kisa ambacho ni maarufu sana katika dini, katika jamii ya Waislamu. Na hichi kisa ni kisa cha Firaun na nani? Na Musa. Na ushahidi kwamba ni maarufu umepatikana msemo katika jamii yetu sisi Waswahili, anasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firaun. Maana ni jambo linafahamika, ni kisa kimaarufu sana, yale mapambano kati ya Musa na nani? Firaun. Kila mtu anafahamu, hadi manaswara wanayo hayo mambo kwenye vitabu vyao. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba alipokuwa Musa alayhi salam ameenda kumuonyesha miujiza Firaun, sawa? Firaun akamwambia, nitapambana na wewe uchawi wako, mimi nitakushinda. Basi Musa na ni Firaun akaagiza wachawi wote waje tena katika uwanja wa wazi, wote wachawi wale wakubwa wakubwa waje pale. Musa yuko na ndugu yake Harun, anataka aje amuonyeshe Musa kwamba yeye nani. Basi wakaja wachawi wakafanya uchawi wao pale, wa alqaw hibalahum wa isiyahum, wakarusha vikamba vyao na vifimbo vyao, vikawa ni nini? Vikawa ni majoka mengi kweli kweli. Allah anasema faja'u bisihrin adhim, faja'u bisihrin adhim, wakawa wamekuja na uchawi mkubwa sana, uchawi ambao ulimuingizia Musa hofu. Sio kuogopa uchawi kwa utamdhuru, lakini alikuwa anaogopa kwamba kwa uchawi huu hawa watu kama hasani kama wataniamini, huenda wakadanganywa na hii hali. Alikuwa anahofia wale watu. Ndio maana hata maduati wanapokuwa wanazungumza na watu, wanafanya dawa, anaweza kawa mtu fulani ni shekhe anafanya uovu, anaambiwa lengo sio shehe yule, lengo ni nani? Wanahofiwa na kina nani? Ni wale watu ambao hawajui chochote, Wanasikiliza shehe kasema, wanafuata kutokana na yale wanayoyafanya wale mashehe, yanawadanganya watu, wanafuata. Kwa Musa alayhi salam naye aliogopa, akaona uchawi wa sampuli hii, bila shaka hawa watu hawa watafuata. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwonyesha hofu Musa, akamwambia qulna la takhaf innaka antal a'la. Akamwambia, tukamwambia Musa, usiogope Musa, wewe ndio uko juu, wewe ndio utashinda. Wa alqi ma fi yaminik talqaf ma sana'u. Wewe cha kufanya Musa, piga chini hiyo fimbo yako, iangushe hiyo fimbo yako ambayo umeshikilia kuliani, talqaf ma sana'u, itameza yote walioyafanya wachawi yao yote. Innama sana'u kaidu sahiri wala yuflihu sahiru haythu ata, kwamba hayo walioyafanya yote ni vitimbi vya kichawi, na uchawi na mchawi hawezi kufaulu, hawezi kufaulu. Kwa Musa alayhi salam akatupa fimbo yake chini, likawa ni joka kubwa, likameza manyoka yao yote, mpaka wale wachawi wenyewe wakaogopa, maana hofu sasa imehamia kwao. Wakamuomba Musa alayhi salam alizuie lile joka, waliogopa joka lile lisije likawameza na wao. Musa alayhi salam shika ile joka, ikawa fimbo sasa. Allah anasema fa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun. Wachawi wote wakaporomoka kwa sujudu. Ile sijida ilikuwa ni sijida ya kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuongoza katika njia ya nini? Ya sawa. Kwa sababu waliamini kabisa, kwa sababu wao ni wachawi, walishajua kabisa kwamba ule si uchawi wa Musa, ule si uchawi kabisa, ule ni muujiza. Wakasujudu sijida ya kushukuru neema ya kupata mwongozo sahihi. Imani ikawakita katika mioyo yao. Firauni akawaambia, nyinyi amantum bihi qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, nyinyi wachawi mmemwamini Musa kabla sijakuruhusuni. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika huyu Musa ni mkubwa wenu, yeye ndiye akufundisheni nyinyi uchawi. Sasa mmeamua mfuate. Akamwambia nitakukateni, usali asema nitakusulubuni, yani nitakukateni, la uqatti'annakum, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in, nitakukateni mikono yenu na miguu. Yani anakata mkono wa kulia na mguu wa nini wa kushoto, alafu anasulubiwa mchawi mpaka yule aliyekuwa mchawi, maana mchatubia. Musa akafa. Firauni alifanya hivyo, akawasulubu wachawi akawaua waliokuwa wachawi wake, sawa. Baada ya kumwamini nani, akawasulubu wakafa, na hakuna aliyemfuata. Walimwambia iqdhi ma anta qad, fanya unachotaka, fanya unachotaka, sisi tayari tumeshaamini, wewe fanya unachotaka, fanya. Firauni akawasulubu wote, akawaua. Sasa wakawa wamebakia kina nani? Wakawa wamebakia wale Banu Israili. Banu Israili, hao Banu Israili ambao ndio walikuwa na Musa alayhi salam, wanamfuata Musa, ndio ikaja hii aya. Sawa, wale viongozi wao wakamfuata Firauni, wakamwambia Firauni, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardh. Sasa ushawaua hawa ambao walikuwa wachawi, ushawamaliza, hawa wengine vipi? Sasa unawaacha hawa, unamwacha Musa na hawa watu wake ili waweze kuifisidi ardhi. Mnaelewa vizuri? Ina maana hapo sasa wanaenda kuwashtaki wale watu ambao ni wema wanaomwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwalingania watu kwa tauhidi, wanawashtaki kwa kiongozi wao ambaye ni Firauni, ili naye na wao wafanyeje? Hawaangamize wote, hawamalize, wabakie wao. Ndio shahidi ya hii aya inasema atadharu Musa wa qaumahu yufsidu fil ardh. Sawa? Naam. Athaniyatu wasittun, masala ya 60 na Tatu wa situn ramyuhum iyahum bilfasadi fil ardi kama fil aya, kuwatuhumu hawa watu wema kwamba wao ni wafisidi, wanafisidisha ardhi, wanafanya ufisadi katika ardhi kama mlivyosikia, liyufsidu fil ardhi. Kwa hiyo watu wema wakawaita kama ni wafisidi, wanafanya ufisadi hawa, wakawapa sura sifa chafu. Arabia wa situn ramyuhum iyahum bintiqasi dini malik, kuwatuhumu kwamba wao wanaenda kinyume na dini ya nani? Ya mfalme. Mfalme alikuwa nani huyo? Firaun. Sawa. Kama qala taala, wayadharaka wa alihataka, wanaacha kwa kuabudu wewe na wale waungu wako. Wanasema mufassirun, Firauni alikuwa anaabudu na yeye anaabudiwa. Kwa hiyo wanakuacha wewe Firauni, hawakuabudu wewe wala hawaabudu wale waungu wako unaoabudu wewe. Kwa hiyo pia wanampa hizo tuhuma za hawa watu ili Firauni afanyeje? Awaadhibu. Naam. Wa kama qala taala, inni akhafu an yubaddila dinakum. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Firauni anawaambia wale watu wake, mimi ninamhofia huyu Musa huyu asije akabadilisha dini yenu, dini yao ya ushirikina ya kuabudia masanamu. Hiyo ndio inaonekana ndio dini sasa. Alafu ile dini ya kumwabudia peke yake Allah mmoja peke yake inaonekana sio nini? Sio dini. Ndio zama hizi wale ambao wanashikamana na njia sahihi ndio wanaonekana ndio kina nani? Ndio wapotoshaji, ndio wanaharibu dini. Alafu wale wanaoiharibu ndio wanaonekana wapo ndio kwenye sawa, wapo katika usahihi. Haya masail jahiliya ya zamani haya mpaka sasa hivi hapo. Al-khamisatu wa sittun ramihum iyahum bintiqas alihati al-malik kama fi al-aya, watuhumu kwamba wanapingana na waungu wa mfalme kama vile aya ilivyosema, kama tulivyoona huko. As-sadisatu wa sittun ramihum iyahum bitabdili din kama qala ta'ala, watuhumu kwamba wao wanabadilisha dini kama Allah alivyosema, inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi al-fasad. Firauni anasema mimi ninawahofia hawa watu wasije wakabadilisha dini yenu au wakaleta katika hii ardhi nini? Ufisadi. Hizi ni tabia za watu ambao wamekosa hoja za kupambana na haki, wanatafuta njia mbadala sasa, wachukue wakutengenezeni kesi, wakupakazeni ile kesi, afu wakupeleke, waipeleke wapi? Kwa viongozi kule wa juu, ili nyinyi mje mfanyeje? Ili mje muadhibiwe. Tuelewane vizuri eh? Masala asabi'a wa sittun ramyuhum iyahum bintiqas al-maliki ka qawlihim wa yadharaka alihataka, watuhumu kwamba wao wanapingana na nani? Na mfalme, hawaendi sambamba naye. Pia kwenye zama zetu, basi utamchukua yule ambaye ni kiongozi, wale wanapingana na kiongozi, wale wanapingana kabisa, sawa. Basi alimuhimu kwamba hapa tumeona vitu kama vitatu. Cha kwanza ni tabia za kubadilisha nini? Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana au kwa matamshi. Na cha pili ni kuwaita majina mabaya wale ambao wanalingania katika nini? Katika haki, kuwapa majina mabaya. Cha tatu ni kumzushia Allah uongo, kile ambacho hajakisema wao wanasema kasema Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha tatu hicho eh? Na cha nne cha mwisho ni pindi pale wanapokosa hoja ya kupambana na hoja za wale wanaotetea haki, wanakimbilia wapi? Ushtaki. Wanawatengenezea kesi ambayo hamjafanya, wanaovesha kesi ile, afu wanaenda kushtakiwa. Na haya yametokea sana, na ndio sababu ya Sheikh Islam bin Taymiyyah kutiwa jela.
Alikaa jela mpaka kafa jela. Kafa jela kwa sababu hiyo. Alingania watu katika haki, watu hawataki ile haki, akamtengenezea kesi. Akakamatwa, katiwa wapi? Jela. Kakaa jela mpaka kafa jela. Lakini hii njia haisaidii. Tunaona vizuri? Hii njia haifanyeje? Haisaidii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaahidi kuisimamisha dini yake. Allah anasema yudhhirahu ala dini kulli walau kariha. Allah hii dini ya Uislamu ataidhihirisha, ndio itakayosimama hata kama makafiri watakasirika. Yaani watake wasitake, dini ya Uislamu ndio itafanyaje? Ndio itakayosimama katika ulimwengu. Kwa hiyo hivi vitimbi vyote watakavyokuwa wanavifanya vinawarejea wao. Nasal Allah salama wal afia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.